Time once again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi bonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na moja story kubwa ambayo mi binafsi na kusanua this time kutokea hapa BongoMedia1 is all about CA Uganda iTunes Top Song, nikimaanisha zile ngoma ambazo zinafanya vizuri sana pale katika chati za iTunes kule nchini Uganda. Na katika pitapita zangu nikakuta ngoma ya Alikiba Aje ikiwa ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana katika chati za Uganda iTunes Top Song, lakini pia nikakutana na ngoma ya In Love ya mtu mzima Otile Brown all the way kutokea kule nchini Kenya, aliyomshirikisha mtu mzima Official Alikiba, ikiwa ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana katika chati za Uganda iTunes Top Song. Lakini pia kama unakumbuka chupa la In Love ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba iliachwa official mnamo Januari 12, 2021, na mpaka this time ninavyokusanua ni kwamba chupa hilo tayari limefikisha watazamaji milioni 4.7 pale katika mtandao wa iTunes kwenye YouTube channel ya mtu mzima Otile Brown. Lakini pia kama utakumbuka audio ya ngoma hii ya In Love ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba ilitengenezwa na producer Vicky Pondis, lakini pia director ambaye alihusika humo ndani katika production ya video ya In Love ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba alikuwa ni director Hans Kana all the way kutokea jijini Dar es Salaam. Bana, tukianza na zile ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri sana katika chati za Uganda iTunes Top Song, bana, ni pamoja na ngoma namba 10 ni ngoma ya msanii Adele all the way kutokea kule nchini Marekani, ngoma inakwenda kwa jina la Hello. Lakini pia ngoma namba 9 ni ngoma ya mwanadada Sinach inayofahamika kama Waymaker. Bana, mwanadada Sinach ni miongoni mwa msanii wa gospel ambaye anafanya vizuri sana hapa barani Afrika. Ngoma zake zimepenya na ni miongoni mwa wasanii ambao wanapiga views wengi pale katika mtandao wa YouTube kwa hapa barani Afrika. Lakini pia ngoma namba 8 ni ngoma ya Kranadi inafahamika kama The Last of the Mohicans I Will Find You. Bana, hiyo ndo ngoma namba 8 inayofanya poa sana pale katika chati za Uganda iTunes Top Song. Lakini pia ngoma namba 7 ni ngoma ya Ilma Thomas inafahamika kama Anyone Who Knows What Love Is. Hiyo ni ngoma ya Ilma Thomas inafahamika kama Anyone Who Know What Love Is. Hiyo ni track namba 7 katika chati za iTunes kule nchini Uganda. Lakini pia ngoma namba 6 ni ngoma ya Elioto inayofahamika kama Sugar Crush. Hiyo ndo ngoma ambayo imeshika nafasi ya 6 katika chati za Uganda iTunes Top Song. Lakini pia ngoma namba 5 ni ngoma ya Chike pamoja na Simi inafahamika kama Learning to You, nikimaanisha ni ngoma ya Chike aliyomshirikisha mtu mzima Simi inafahamika kama Learning to You. Hii ni track ambayo imesimama nafasi ya 5 katika chati za Uganda iTunes Top Song. Lakini pia ngoma namba 4 ni ngoma ya msanii kutokea huko nchini India anafahamika kama Kapriti Singaji. Bana, ngoma inakwenda kwa jina la Lamdas Crew. Lakini pia ngoma namba 3 katika hizi chati za Uganda iTunes Top Song ni ngoma ya Bella Shimuda inafahamika kama Zlatan. Ni ngoma ya Bella Shmurda aliyomshirikisha Zlatan pamoja na Linkoli. Ngoma inakwenda kwa jina la Keshapu. Hiyo ndo ngoma namba 3 katika chati za Uganda iTunes Top Song. Lakini pia ngoma namba 2 ni ngoma ya Otile Brown aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba all the way kutokea kwenye ardhi ya 255 nikimaanisha nchini Tanzania, na ngoma namba 1 ni ngoma ya mwanadada Sinach Wemeka. Hii ndio ngoma ambayo imeshika nafasi ya kwanza katika chati za Uganda iTunes Top Song. Lakini pia Otile Brown all the way kutokea kule nchini Kenya akiwa amesimama nafasi ya pili katika mkwaju wa ngoma ya In Love aliyomshirikisha mtu mzima Official Alikiba, na kama nilivyokuambia ngoma hii ilitoka mnamo Januari 12, 2021 na mpaka this time ngoma hiyo ina miezi miwili ikiwa inaenda kukaribia mwezi wa tatu sasa tangu iachiwe official. Lakini pia kama nilivyokuambia before, chupa hili lilipigwa chini ya mikono ya producer Vicpon, lakini pia ikafanyiwa mastering na producer Yoga on the Beat, moja ya producer ambaye this time anafanya kazi na mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia video ngoma hiyo kama nilivyokuambia before ilipikwa au ilitengenezwa na director A Young Generation kutokea kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania, bali sehemu nyingine ni director Hans Kana, moja director ambaye amepiga chupa nyingi sana, zaidi ya video 250 zimetengenezwa chini ya mikono ya director Hans Kana. Lakini pia ni moja director ambaye amemtengeneza director Ken, moja director ambaye this time anasimama au anaendesha kampuni ya Zoom Extra inayomilikiwa na Star Diamondplatnumz. Director huyu alipikwa na mtu mzima director Hans Kana. Bana, pongezi ziende kwa mtu mzima Otile Brown kwa chupa lake kali la In Love aliyomshirikisha mtu mzima Official Alikiba. Na katika hizi chati za iTunes kule nchini Uganda, chupa hili kwa wiki imesimama nafasi ya pili. So ni miongoni mwa zile ngoma 10 ambazo zinafanya poa sana katika swala nzima la mauzo katika chati za iTunes kule nchini Uganda, na ikiwa imesimama nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na mwanadada Sinach na nafasi ya tatu ikisimama kwa mshikaji mmoja anayefahamika kwa jina la Bella Shmurda aliyomshirikisha Zlatan pamoja na Rinko. Ngoma inakwenda kwa jina la Keshapa. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ngoma ya In Love ya mtu mzima Otile Brown aliyomshirikisha mtu mzima Official Alikiba, the way ambavyo inazidi kufanya poa sana pale katika chati za iTunes kule nchini Uganda? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.